Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mimi nina ushuhuda. Mara ya mwisho nilishuhudia hapa nilipoambiwa nitakwenda Amerika na hiyo passport, hiyo visa itanisumbua.
Wow, amen.
Nimefika tu siku hiyo nikapewa visa. Nadhani nilishuhudia tena.
Yes.
Nimefika tu nikapewa visa bila usumbufu, yani ile mahojiano. Kama umewahi kwenda Amerika, unahojiwa mpaka unakimbia nje kwanza. Lakini nilifika nikaulizwa maswali, nikawa namiminika, maana ni mzungu anakuuliza, nikawa namiminika utadhani mimi ndugu yake kwa sababu ya upako.
Amen. Jesus.
Unajua kitu gani nilifanya? Nilijipulizia ile maji, anointed water.
Hebu tena mtukuze Yesu.
5 minutes before kuingia, kabla sijaingia pale nikajipulizia, turrrr, nikasema sasa tukutane. Ilikuwa maajabu. Sasa nashuhudia kitu kingine. Nilikuja hapa kumtembelea mtumishi wa Bwana, ilikuwa siku ya Jumamosi moja. Nakumbuka mtumishi mara ya mwisho.
Yes.
Akanipa tena kichupa kingine. Kile kichupa nikafika kule Longido upande ule wa West Kilimanjaro. Nikakuta mama mmoja mgonjwa mwenye HIV amekaa kwenye oxygen miezi miwili, hawezi kutoka hivi 5 minutes. Akitoka tu anakufa. Hawezi, ameshindikana kupelekwa KCMC manake hakuna namna, hawana mtungi wa kusafiri nayo kumwekea oxygen ili wamsafirishe. Kwa hiyo amebaki pale pale kituoni miezi miwili. Nikafika na nikatoa kichupa. Kile kichupa kama unacho tunza. Kile kichupa.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa neema yake ndani ya Living Waters. Na Living Water yako ikufanyie ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Kile kichupa bwana kama unacho kitunze, maana kina maana kubwa sana. Amen.
Amen.
Wewe usione yale maandishi pale imeandikwa anointed water. Ni kitu cha ajabu, ni kikubwa. Nilimpulizia ule mama asubuhi saa 12, nilienda pale kufanyia maombi, nikatoa kichupa changu kwenye koti pap, nikampulizia. Mimi ni daktari mstaafu, lakini nilikwenda pale tu, sijui kwa nini nilienda, nikampulizia, nikamwambia fungua mdomo na ana oxygen, nikampulizia, nikampulizia usoni, nikampulizia miguuni, nikazungumza na miguu, nikamwambia miguu uende nyumbani. Nikampulizia kifuani, nikamwambia mapafu pokea oxygen kwa jina la Yesu.
Jesus! Jesus! Woo! Hey.
Haikupita dakika 15 mama ametoka kwenye oxygen akaenda nyumbani.
Jesus. Ongeza makofi ya sifa kwa kumheshimu Yesu. Unaweza kusimama kumwongezea sifa. Sifa, sifa, sifa. Sifa, sifa, sifa. Sifa kwa Yesu. Yatarama yadeba shetalama nagari. Riyatosaya. Yetalabaya. In Jesus' name.
Ni mzima mpaka leo, hajawahi kurudi tena kwenye oxygen. Anaendelea vizuri, anaendelea na shughuli zake, anaenda kwenye kuni, anaendelea na kila kitu anachotaka kufanya.
Jesus.
Hamna cha kwenda KCMC aliyoandikiwa barua ikachanwa ikatupwa, ameenda nyumbani moja kwa moja.
Hallelujah. Jesus. Thank you Jesus. Na wewe leo kila hali ambayo ulionayo leo, shughuli ni moja, utayaacha yote nyuma, unaondoka na nyota yako ikiwa inang'aa tena, nyota ya uzima ikiwa inang'aa, ushindi ukiwa unang'aa tena kwa jina la Yesu. Woo!
Naomba nikushauri wewe ulioko hapa, hakikisha una hicho kichupa nyumbani.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi.